Uko hapa tangu saa ngapi?
Tangu saa 1.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Rajabu Mrisho.
Mara yako ngapi kufika hapa Manungu?
Hii mara kama 10 hivi.
Mara ya 10 kufika hapa?
Ndio.
Ulikuwa unashuhudia game gani?
Azam. Nani ya juu hapa, nani ya nimesahau mimi, nimekali timu yangu chama.
Lakini mara 10 kufika hapa.
Ndio.
Na vipi wewe ticket umepata muda gani ticket?
Tiketi nimepata toka jana.
Tangu jana unayo wewe?
Ndio.
Unaonaje ndani na mvua ni kama dalili na inataka kushuka mvua hii.
Uchawi wa Mtibwa ni mvua, lakini sisi tumeshazingua.
Mshazingua. Mmefanya nini? Hebu niambie kidogo.
Si unajua siwezi kuibia kambi ya jeshi.
Nini kimetumika mmezuia?
Asali tu.
Asali imefanyaje asali hiyo?
Asali tu. Imemaliza kila kitu.
Kwa haitanyesha.
Haitanyesha.
Ikinyesha inakufuata brother.
Inanyesha baada ya dakika 90 kuisha.
Wewe.
Kama kawaida.
Asali imefanyaje brother hapo?
Nabe.
Yaani asali kuna nini na asali hapo?
Asali sijajua ila leo Mtibwa lazima afe. Lazima afe.
Eti asali inahusiana vipi kuzuia mvua?
Asali sijajua jinsi ninavyozuia, lakini ushindi uko pale pale.
Kuzuia mvua. Yaani masuala ya asali tuyaache, lakini ushindi upo.
Na ushindi upo, ushindi upo.
Brother, unafikiri kwamba nani leo anaweza akafanya vizuri hapa ndani?
Leo Yanga anafanya vizuri.
Yaani mchezaji gani huyo?
Mayele.
Afisa Banda amesema leo atetemi.
Yaani hakuna beki wa kumzuia Mayele.
Banda ameshasema.
Banda tu. Tanzania hii hakuna beki wa kumzuia Mayele.
Mbona Inonga bana aliyemzuia?
Hakuna.
Alisema leteni mwingine.
Shughuli aliona watu walipigwa matobo, sema bahati ilikuwa hamna. Sio muulize nani?
Nani?
Nani Mkenya huyo? Onyango. Alipigwa matobo kambulia njano tu. Mayele habari nyingine kaka.
Karibu pendeze. Kwa tuongee na masuala ya J&R Mtita. Unaifahamu vipi JR?
JR naifahamu vizuri sana.
Hebu ielezee kidogo.
JR ni chama kikubwa sana.
Umeona sasa kwamba karibu upendeze.
Karibu upendeze.
Maana yake ni watu ambao wana shave, wananyoa vizuri.
Yaani muda wote wanakaa wapo smart yani.
Wewe
Yani smart boy yani.
unatokea wapi wewe?
Mimi natokea Kunke.
Kuke ndo wapi?
Kijiji kimoja kinaitwa Kunke, kipo pembezoni na Mtibwa. Pembeni ya miwa katikati huko.
Kuke hiyo.
Kunke yani.
Kunke.
Kunke village.
Sasa kama hivyo wewe ungekuwa tu shabiki wa Mtibwa?
Hapana, siwezi kushabikia Mtibwa.
Kwa nini?
Kwa sababu Mtibwa ni timu ya nyumbani sawa. Ila hicho nikasisha mimi msemaji wao.
Lakini leo unatakiwa mbebe nyumbani.
Hapana.
Ndugu yako huyo Mtibwa.
Hapana, Kifaru kaongea vibaya sana, lazima tumuelekeze leo.
Kwa hiyo amekukera huyo.
Yaani kanikia lazima nimuelekeze leo Kifaru.
Ni tambo za mashabiki wa soka hawa Yanga Afrika, lakini kuna mmoja tulimpata wa Simba naye amesema yuko hapa kuhakikisha kwamba Yanga anaangusha alama tatu.